Hawezi kukaa kwenye nyumba inayovuja. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Mungu hawezi kumponya mwingine sukari, alafu wewe umesema umeokoka na una Yesu na una sukari. Yesu alifufua mtu. Mimi nikiwaambiaga hivyo walokole wananionaga kama nawasema. Hata kama wewe kweli una mtu anaona ameokoka, unajua kuna shida kwake. Of course changamoto ipo, lakini lazima kuwe kuna shida. Sasa kwa sababu shetani naye anataka kupetipeti tatizo, kupetipeti ile shida, atakachokifanya atakutafutia wajinga wenzako kuonyesha kwamba kwenye maisha ni kawaida mtu anaweza akaumwa, Bwana atamponya kwa wakati wake. Unajua Bwana anafanya kwa wakati, wanasahau wakati unaofaa. Mungu amesema ni sasa. Wewe kila siku unakaa kwenye umaskini unasema ipo siku, wakati unaofaa ni sasa. Biblia inasema mtu atakapoomba moyoni mwake na kuamini ya kwamba ile jambo limetokea, limekuwa la kwake wakati huo. Ndio maana mimi nikasema Mungu wangu hajibu kesho, hajibu baadaye, hajibu leo. Mungu wangu anajibu sasa. Kwenye ulimwengu wa roho, kwa Mungu wangu mimi, wakati wa Mungu kunipa majibu ni sasa. Sina kesho kwenye kupokea majibu kutoka kwa Baba. Sina baadaye mimi, sina leo. Muda nilionao ni sasa. Biblia inasema utakapoomba na kuamini moyoni mwako ya kwamba jambo hili limetokea, hilo jambo litakuwa la kwako. Hajasema leo, amesema utakapoamini. The moment unaamini, kama ukiamini moyoni mwako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wakati huo huo anaingia kwako. Wewe ukiamini Yesu anaweza akakuponya, wakati huo huo uponyaji hauingii. Huo ni mchongo, sio imani.